Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, je, wajua kuwa kuna baadhi ya watu watakaokataa kuingia peponi? Naomba uniazime masikio yako na ufuatane na mimi hatua kwa hatua tupate kuwajua wale watakaokataa kuingia peponi, ili mimi na wewe tusiwe miongoni mwao. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake iliyo maarufu sana, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipigwa na mshangao na wakawa na hamu wataka kuwajua ni kina nani hao watakaokataa kuingia peponi. Wakafanya haraka kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qila man yaba ya Rasulallah, wakasema kumwambia Mtume, ni kina nani hao watakaokataa kuingia peponi? Mtume akawajibu masahaba wake jibu lisilohitajia swali baada yake, akawaambia man ata'ani dakhala aljanna, yoyote atakayenitii mimi, yoyote atakayefuata maamrisho yangu, yoyote atakayefuata njia niliyokuja nayo, dakhala aljanna, basi mtu huyu ndo atakayeingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yoyote atakayeniasi mimi, atakayeenda kinyume na maamrisho yangu, atakayeenda kinyume na njia niliyokuja nayo, basi mtu huyu amekataa kuingia peponi. Hadithi hii inatufunza kuwa yoyote atakaye mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii, mashikio yake ni peponi, na yote atakayemuasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mashiko yake ni motoni. Mpaka hapa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale watakaoingia peponi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala asitujalie ni katika wale watakaoingia motoni kwa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.